Mnavyoona hapa bango letu linaonyesha, hii ni barabara kubwa ambayo tunaita The Great North, ambayo barabara inatoka kuanzia Arusha, Dodoma mpaka Mbeya mpaka na Dar es Salaam. Na uelekeo wa huku ambao bango letu linaonyesha ni barabara ya Simanjiro Kiteto, ambapo kuna kilomita 60 kuanzia hapa ilipo. Na barabara ni nzuri na pori linafikika kiurahisi sana. Hata uwe na gari ndogo IST unaweza ukafika na ukafanya game drive ndani ya Mkungunero Game Reserve. Tunawakaribisha wananchi wote wa kutokea mikoa ya kaskazini kwa maana Manyara na Arusha watembelee pori letu la akiba Mkungunero, linafikika kiurahisi sana. Karibuni sana pori la akiba Mkungunero. Kwa majina anaitwa Wilfred Aaron Kilonzo, ni afisa utalii kutoka pori la akiba Mkungunero. Pori la akiba Mkungunero ni kati ya mapori 27 yanayosimamiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Linapatikana katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kondoa. Lina ukubwa wa kilomita za mraba 591 na linafikika kwa kutoka mkoani Arusha ni kilomita 227 mpaka ilipo geti la kuingilia ndani ya hifadhi, na kutoka ilipo makao makuu ya nchi ni kilomita 240 mpaka ilipo ndani ya unafika pori la akiba Mkungunero. Neno Mkungunero limetokana na neno la Kirangi ambapo wenyeji wanatumia neno la Mkunganero, wenyewe wanatamka Mkunganero, maana yake ni kama eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kutafuta kuni ama kwa ajili ya malisho na liko mbali na wananchi. Na pori la akiba Mkungunero lina vivutio mbalimbali, lina wanyama wote ambao wanapatikana Tanzania. Tuna makundi makubwa ya tembo, tuna makundi makubwa ya nyati, tuna jamii tofauti tofauti za swala, tukianzia swala wakubwa kama pofu, tuna swala wa granti, tuna swala impala na tuna swala wadogo kama dikdiki. Lakini pia vile vile tuna wanyama jamii ya wanyama wanaokula nyama, ambapo tukianza na jamii ya paka, tuna simba wanapatikana ndani ya hifadhi, tuna chui wanapatikana ndani ya hifadhi, duma pia nao wanapatikana ndani ya hifadhi. Pia vile vile tuna jamii ya mbwa kwa maana ya fisi, fisi miraba, fisi madoa na bweha, pia wote wanapatikana ndani ya hifadhi. Upekee wa pori la akiba Mkungunero ni pori pekee ambapo wanyama jamii ya kudu, kudu mkubwa na mdogo wanapatikana katika pori la akiba Mkungunero. Maeneo mengine unaenda unakuta anapatikana kudu mdogo peke yake na kudu mkubwa peke yake, lakini kuwakuta hawa wanyama wawili, kudu mkubwa na mdogo, wakiwa wanapatikana ndani ya hifadhi moja ni mara chache sana, na huu ndio upekee wa pori la akiba Mkungunero. Na pori la akiba Mkungunero tunafanya shughuli mbalimbali za utalii. Shughuli mojawapo ambayo tunafanya ni uwindaji wa kitalii. Tunafanya utalii wa picha, kwa maana watu wanakuja kutembelea kuona vivutio na kurudi. Lakini vile vile na shughuli za utalii, kwa maana tunapokea watalii wa kutoka nje wanakuja kufanya shughuli za uwindaji na wanafanya utalii wa nyara na kuondoka na nyara ndani ya hifadhi. Lakini pia vile vile tunafanya utalii wa kupiga picha, tunafanya bird watching, tunafanya walking safari na tunachukua picha za sunset na sunrise. Lakini kwa pori la akiba Mkungunero tumejitahidi kuboresha miundombinu ya utalii. Tumejenga geti kubwa la kuingilia wageni ambalo tunaliita Mkuruti Entry Point, inapatikana maeneo ya kaskazini ilipo mwa hifadhi. Na pia vile vile tumetengeneza barabara ambazo zina urefu zaidi ya kilomita 100, barabara za utalii ambazo zinamwezesha mtalii yote anayetembelea ndani ya hifadhi kuja kutembelea maeneo tofauti tofauti ndani ya hifadhi. Lakini vile vile tuna eneo la picnic site ambayo mgeni baada ya kutembea ndani ya hifadhi anapata wasaa mzuri wa kuweza kupumzika, kupata chakula cha mchana ama chakula cha jioni akiwa anatembelea ndani ya hifadhi. Lakini pia vile vile tuna maeneo tofauti tofauti ambayo tumeandaa rasmi kwa ajili ya kupiga kambi. Tunaruhusu mgeni anakuja na mahema, tunamwandalia eneo ambalo lilikuwa zuri, tunampa usalama wa kutosha. Kwa hiyo anakuja na zile facilities zake, anapata huduma ya malazi. Lakini kama taasisi na kama pori tunaendelea na mchakato ambao mpaka sasa tumeshapata mwekezaji. Siku za hivi karibuni tutakuwa tunatoa huduma ambapo kutakuwa na tented camp, tented lodges ambazo zitakuwa ni huduma ambazo zinatolewa ndani ya hifadhi. Hivyo tunawakaribisha sana watalii wa nje pamoja na wa ndani kuja kutembelea ilipo pori la akiba la Mkungunero.
Karibuni sana. Mchango wa pato la taifa kwenye uhifadhi unatokana na zile tozo mbalimbali ambazo tunazotoza watalii wanaokuja kutembelea. Tozo ambazo tunazotoza kwa wageni wanaokuja, tuna tozo ya kiingilio ambacho mgeni analipa kiingilio akija ndani ya hifadhi. Tuna tozo la gari ambayo tunaita vehicle fee in. Tuna tozo ya camping ndani ya hifadhi. Alafu pia vile vile hichi ni eneo ambalo la uwekezaji mahiri tunaita striker, ambapo uwekezaji aina huu ni aina la zao la utalii ambalo linatolewa katika mapori ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA, ambapo mgeni akiingia mkataba katika eneo hili analipa fedha ya kitalu ambayo tunaita rental fee. Hiyo yote na yenyewe ni miongoni mwa mapato ambayo yanachagiza katika ile pato la taifa ambayo yanachangishwa katika pori la akiba Mkungunero. Wetu kwa mwaka huu ambapo tumeshapata mwekezaji, tunakadiria kwa mwaka tunaweza tukawa na mapato kati ya bilioni 1.5 mpaka bilioni 2. Na mapato haya yatapatikana kutokana na tozo ya kitalu. Tutapata pia katika shughuli za utalii ambazo zitakuwa zinaendelea, ambapo sisi tunafanya shughuli zote. Tunafanya shughuli ya uwindaji wa kitalii, lakini pia tunafanya shughuli ya utalii wa picha. Kwa hiyo shughuli zote hizi tunategemea tutakuwa tunatoa huduma za malazi, na kama nilivyotoa na hizi huduma nyingine ambazo tunazozisema kama bird watching, walking safari, game drive, hizi zote ni shughuli za utalii ambazo zitatuwezesha kufikia lile lengo letu kwa mwaka, ambapo tunategemea kati ya 1.5 billion mpaka bilioni 2 kwa mwaka. Na tayari kitalu kimeshalipiwa, hivyo tuna uhakika mpaka sasa zaidi ya bilioni 1 tumeshaingiza, isipokuwa tunasubiri katika zile shughuli nyingine ambazo zitakuwa za utalii, na tuna imani kabisa mpaka itakapofika mwakani mwezi wa kwanza tutakuwa tumefikia target yetu. Baada ya hapo mapato yalikuwa kwa kweli yalikuwa ni hatuwezi kulinganisha na kwa sasa, kwa sababu aina ya utalii tuliokuwa tunafanya ulikuwa ni utalii wa picha, ambapo kimsingi tulikuwa na watalii wengi wa zao ambao wanaingia ndani ya hifadhi, lakini kwa maana ya mapato hayakuwa mengi ukilinganisha na tulipopata mwekezaji. Lakini kwa mwaka tulikuwa tuna range kupata kati ya milioni 5 mpaka milioni 10 na dola za Kimarekani kati ya dola 2000 mpaka 3000. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa aina ya uwekezaji wa sasa ambao tumeingia kwa Mkungunero utaweza kutufikisha mpaka bilioni 1 za Kitanzania, ambapo tunafikiri itakuwa ni mapato makubwa tofauti na nyuma tulipokuwa tukiingiza. Cha kwanza kwanza tunamhakikishia atakuja kuona makundi makubwa ya tembo, atakuja kuona makundi makubwa ya nyati, atakuja kuona makundi makubwa ya twiga, na kati ya wale big five wanaopatikana Tanzania. Hapa tunamhakikishia kabisa na tunaashua akija hapa ataweza kuona hao big five. Wageni wengi wanaotembelea katika maeneo au wageni wa aina ya uwindaji wanapenda sana kuwinda hawa wanyama big five. Wanapenda sana kuwinda wanyama simba, wanapenda sana kuwinda wanyama kama nyati, wanapenda kuwinda wanyama kama chui. Na sisi katika hifadhi yetu ya pori la akiba Mkungunero, wanyama wote hawa wanapatikana ndani ya hifadhi. Kwa hivyo sisi hatuna shaka juu ya wageni wanaokuja kutembelea ndani ya hifadhi katika shughuli ya uwindaji. Kwa hiyo tuna imani tutaweza kutii kiu yao ile ambayo tunaamini wageni wengi wanaokuja kufanya uwindaji Tanzania wanahitaji kupata aina hizo za nyara. Uwindaji wa kitalii ni uwindaji ambao unawindwa kwa sheria na kanuni ambazo zimetungwa na Bunge la Tanzania na ambazo zinatoka katika sheria mama ya wanyamapori namba 5 ya 2009. Hivyo ni biashara halali kabisa, ambapo tunasema vyote ni nyara za serikali, lakini kuwa na nyara ya serikali si dhambi, ila unatakiwa uwe na nyara ya serikali ukiwa umepata kibali. Sasa miongoni mwa vibali ambavyo tunavitoa ni vibali vya uwindaji. Lakini sasa unapotokea umekuwa umemuinda kinyume na taratibu bila kufuata sheria, hilo ni kosa kabisa. Lakini kumiliki nyara ya serikali si dhambi, si kosa, ili mradi tuwe na kibali na umeruhusiwa kufanya hiyo. Mnyama ambaye analipiwa kiasi kikubwa cha fedha ni tembo. Tembo ndio mnyama ambaye analipiwa kiasi kikubwa sana cha fedha na demand yake iko kubwa sana tofauti na wanyama wengine kwa umbo lake na kwa namna anavyoonekana. Tukiwa kama hifadhi, kwa maana hifadhi ya pori la akiba Mkungunero, ni wajibu wetu kusaidia vijiji vilivyozunguka hifadhi. Kwa pori la akiba Mkungunero tumezungukwa na vijiji 11. Hivyo shughuli tunazozifanya za utalii ni lazima ziwe na matokeo chanya kwa jamii iliyotuzunguka. Kwanza lazima waone umuhimu wa kuwepo na hifadhi ili waweze nao kuwa ni sehemu ya wahifadhi.
Na katika maeneo ambayo tunasaidia katika vijiji vilivyotuzunguka ni pamoja na huduma za kijamii, ikiwa ni pamoja na huduma za shule, na tumekuwa tukitoa saruji pamoja na madawati katika maeneo ambayo tuzunguka ya hifadhi. Lakini vile vile tumekuwa tunategemea tutakapokuwa na wawekezaji tutaweza kutoa ajira kwa wananchi wanaotuzunguka, na pia vile vile tutaweza kusaidia huduma za maji ambazo tunaona kuna changamoto kubwa sana kati ya vijiji vilivyotuzunguka, wana changamoto kubwa ya maji. Lakini pia vile vile tumeshafanya kwa tulipofikia, tumeshaweza kujenga zahanati katika kijiji cha Makirinya ambapo ni kati ya kijiji cha Kwadelo, kati ya vijiji 11 vilivyotuzunguka. Tumeshajenga zahanati kuanzia kiwango cha chini mpaka sasa hivi inalaza wagonjwa. Hivyo ni wajibu wetu kama taasisi, ni wajibu wetu kama hifadhi kusaidia jamii iliyotuzunguka. Mahusiano yetu ya jamii yanaendelea kuimarika na kuboreka tofauti na ilivyokuwa awali. Awali kulikuwa na changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inatugharimu kama hifadhi, ikiwa ni pamoja na migogoro ya mipaka ambayo ilikuwa ni tatizo la kitaifa, na kupitia Rais John Pombe Magufuli aliunda baraza la mawaziri 8 ambayo tunaita mawaziri wa kisekta, walikuwa wakitembelea nchi nzima katika kutatua migogoro. Nasi pia tulikuwa miongoni mwa ambao tulikuwa tuna changamoto ya migogoro, lakini mpaka kufikia mwaka jana mwezi wa 6 2023 tuliweza kufanikiwa kuburuza mkuza, ambapo tumeburuza kwa maeneo yaliyotuzunguka hifadhi kati ya wilaya ya Kondoa pamoja na wilaya ya Kiteto pamoja na Simanjiro, na pia tumefanikiwa kuweka beacon. Hilo ni changamoto mojawapo ambayo ilikuwa inatupa migogoro mikubwa, kwani wananchi walikuwa pia hawafahamu hifadhi inaishia wapi. Kwa hiyo tulijaribu kupunguza hiyo migogoro kwa kutengeneza huo mpaka ambao umetuzunguka. Lakini vile vile kiu yetu kubwa ilikuwa kwanza kutengeneza, kuifanya hifadhi iweze kuwa inaweza kupata mwekezaji. Hivyo kama taasisi na kama Pori la Akiba Mkungunero tumeongeza nguvu za ziada, tumefanya doria za kutosha ambazo masaa 24 vikosi vinafanya kazi porini, tukaweza kufanikiwa sasa kuziboresha rasilimali za hifadhi, kwa maana makundi ya wanyama pori yameongezeka, uoto wa asili umekuwa mzuri na eneo limekuwa bora la uwekezaji. Na tunavyozungumza hivi mpaka ilipofika Januari mwaka huu 2024 tumepata mwekezaji. Hivyo tunaamini kabisa mwekezaji atakapokuja, miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa kuvifanya ni kwenda kusaidia jamii, na jamii itakaponufaika itaona faida ya uhifadhi. Tulitaka kwanza hifadhi iweze kuwa inatamanika, mtu aweze kufika. Hiyo ndio ilikuwa target yetu ya kwanza. Katika mikakati yetu ya kwanza ilikuwa kwanza ni kuboresha uhifadhi. Hilo limeshafanyika na mpaka tumeshakuwa na wageni ambao tunawapokea kwa sasa. Lakini katika mikakati yetu ambayo tunaifanya kwa sasa, kwanza ni kuweza kutumia vyombo vya habari kama hivi ambavyo mmefika nyie. Tumekuwa tukitengeneza makala tofauti tofauti kupitia katika television na radio. Tumekuwa na vipindi mbalimbali ambavyo tunatumia kutangaza hifadhi yetu, lakini pia vile vile tumekuwa tukishiriki katika maonyesho mbalimbali ambayo tunakutana na wadau mbalimbali na kuwaeleza wapi ilipo hifadhi na nini ambacho tunatoa katika hifadhi yetu. Na tumeona kabisa toka tulivyoanza kushiriki kwenye maonyesho tumeanza kuwa na magrupu mengi ya wageni ambao wanakuja kutembelea ndani ya hifadhi. Lakini bado tuna kiu ya kuendelea kutangaza hifadhi yetu, na tutajaribu kujivuta zaidi mpaka tuweze kufikia mikoa kwa maana ya kaskazini, ambapo tunazungumza mikoa ya Manyara pamoja na Arusha, ili tuweze kuona tunawezaje kupata soko kubwa la upande wa kaskazini. Na kimsingi Pori la Akiba Mkungunero, target yetu nyingine tunataka tuunganishe gap ya utalii wa kaskazini na utalii wa kusini, kwa sababu kumekuwa na gap kubwa sana kutoka watalii walipokuwa kaskazini kwenda kusini. Kwa hiyo tunategemea tutakapokuwa na wageni wa kutosha, tutapata wageni ambao wanakuja kutembelea Manyara, Tarangire, Mkungunero, wanatembelea Kolo, wanafika Arusha, wanafika Amini Dodoma na kuelekea mpaka Iringa. Kwa hiyo tunakuwa tunapata chain nzuri ya kuunganisha utalii wa kusini pamoja na utalii wa kaskazini. Kwa mwaka tunapata watalii saizi, kwa mpaka sasa hivi watalii wengi ambao tunawapata ni wazawa, ambao kwa mwaka ambao ulioisha tumeweza kupata watalii wa ndani walikuwa 1300 na.